Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2023. Kwanza kabisa shukran za dhati kwa wale wote ambao wanafuatilia kazi yangu kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel Abuller Ahmed The Presenter. Siku moja tu baada ya Lionel Messi kutambulishwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Inter Miami inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini Marekani, Cristiano Ronaldo amepasua mbarika akisema kwamba ligi kuu ya soka nchini Saudia ni bora na iko kiwango cha juu ikilinganishwa na MLS. Kumbuka Ronaldo alijiunga na klabu ya Al Nassr mwezi Disemba mwaka uliopita, mwaka 2022, baada ya kuondoka klabu ya Manchester United, na anasema aliingia katika ligi hiyo kwa lengo moja tu, kuiboresha ligi hiyo na pia kuwavutia baadhi ya wachezaji mahiri kutoka katika soka barani Ulaya, na tumeshuhudia hilo likifanyika. Wamehama wachezaji kadhaa akiwemo mshindi wa Ballon d'Or Karim Benzema, mshambuliaji wa Ufaransa N'Golo Kante kutoka klabu ya Chelsea. Yupo pia kipa wa Senegal ambaye hivi majuzi pia aliteuliwa kipa bora katika soka duniani Edouard Mendy pia amejiunga na soka nchini Saudia. Ruben Neves kutoka Wolverhampton Wanderers, umri wa miaka 26 pekee. Kwa hiyo amesema Ronaldo kwamba hawasajili wachezaji ambao umri umesonga, bali wachezaji pia ambao ndio wanachipuka hivi sasa ili kuboresha ligi kuu ya soka nchini Saudia. Aidha, Ronaldo ametoa hakikisho kwamba ligi kuu ya soka nchini Saudia katika kipindi cha mwaka mmoja itakuwa bora kuliko ligi kuu ya soka nchini Uturuki na pia ligi ya taifa la Uholanzi almaarufu Eredivisie, akisema kwamba wachezaji mahiri, wachezaji bora wote hivi karibuni watakuwa wakipatikana katika ligi kuu ya soka nchini Saudi Arabia. Ronaldo alikuwa akizungumza na wanahabari wa Ureno baada ya timu yake Al Nassr kucheza mechi ya kujipima nguvu na klabu ya Celta Vigo inayoshiriki La Liga nchini Uhispania, ambapo Al Nassr ilipoteza mabao 5-0 kwa maandalizi ya msimu mpya. Rais wa Paris Saint-Germain Nasser El Khelaifi hii leo inasemekana kwamba atakutana ana kwa ana na mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe kwa mara ya kwanza tangu Mbappe aandike barua kutaka kutoongeza mkataba wake baada ya kukamilika mnamo mwaka 2024. El Khelaifi alikuwa amempatia Mbappe makataa hadi tarehe 31 mwezi Julai, ima aamue kama ataongeza mkataba ama atafutiwe timu aondoke PSG na auzwe haraka iwezekanavyo. Hii leo atawahutubia wachezaji wa Paris Saint-Germain katika mara ya kwanza wanaporejea kwa msimu mpya baada ya kufungua rasmi uwanja mpya wa mazoezi ambao umeigharimu timu hiyo takriban pauni milioni 250 kuukarabati na kuutengeneza. Fununu hii leo zinaarifu kwamba mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane amekataa kujiunga na Paris Saint-Germain nchini Ufaransa na badala yake anasema afadhali ajiunge na klabu ya Bayern Munich nchini Ujerumani. Kumbuka timu hiyo imekuwa ikimuinda mara kadhaa hivi sasa na mazungumzo yalishafanyika baina ya mkufunzi Thomas Tuchel na Harry Kane na mawakala wake ambao ni babake na kakake Charlie, na inasemekana kwamba yeye mwenyewe ana nia ya kujiunga na Bavarians kuwachezea msimu unaokuja. Endapo watamwachilia Harry Kane, basi klabu ya Spurs inapanga kumsajili mshambuliaji mwingine wa Uingereza ambaye ni Ivan Toney mwenye umri wa miaka 27. Toney, kumbuka, hivi sasa hachezi soka, maanake alipigwa marufuku ya miezi 8 na marufuku hiyo itaisha tarehe 16 mwezi Januari baada ya kupatikana na hatia ya sheria za kutobashiri matokeo na matukio ya mechi, yani betting. Alipatikana na hatia na akapigwa marufuku hiyo. Ivan Toney alikuwa moto kote mbali msimu uliopita, na pia tangu aichezee klabu ya Brentford katika ligi kuu ya soka nchini England amecheka na wavu mara 32 katika mechi 68. Kwa hiyo Spurs wanapanga kumsajili, lakini ni baada ya marufuku yake kuisha mwezi Januari mwaka 2024. Mshambuliaji mwingine wa Uingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 25 inaaminika kwamba ameshakubali mkataba mpya Old Trafford ambao utamweka hadi mwaka 2028. Ni mkataba ambao utahakikisha anaongezewa mshahara kila wiki kutoka pauni 250,000 hadi pauni 325,000. Rashford alikuwa kiungo muhimu sana msimu uliopita na nguzo muhimu kwa Manchester United. Alicheka na mara 30 katika mechi zote ambazo alicheza na timu kadhaa zilikuwa zinamwinda, lakini ameonyesha nia na amefanya mazungumzo na Erik ten Hag, inamaanisha kwamba atasalia katika timu hiyo.
Vilevile Red Devils ingali inafanya mazungumzo kuhakikisha kwamba inamsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Højlund kutoka klabu ya Atalanta nchini Italia. Duru zinaarifu mazungumzo pia yalifanyika kuangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili kiungo wa timu ya taifa ya Morocco Sofyan Amrabat kutoka klabu ya Fiorentina nchini Italia, lakini lengo kwanza ni kuhakikisha kwamba wanasajili mshambuliaji kabla ya kuuza wachezaji na kupata hela, kisha kuongeza nguvu katika safu ya kati. Miongoni mwa wachezaji ambao pia wanawindwa na Red Devils ni Leon Goretzka mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni kiungo wa Bavarians na timu ya taifa ya Ujerumani. Klabu ya Burnley ambayo ilipandishwa daraja kushiriki EPL msimu huu pamoja na Sheffield United ambao pia ilipandishwa daraja kushiriki EPL msimu huu na Leicester City ambayo ilishushwa daraja msimu uliopita wamemuulizia winga wa Ivory Coast Amad Diallo kutoka klabu ya Manchester United. Alikuwa moto wa kutia mbali msimu uliopita, alicheka na mara 14 akiwa anaichezea klabu ya Sunderland kwa mkopo. Kwa hiyo wanaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili timu hizi tatu. Klabu ya Al Nassr nchini Saudia inaangalia kama pia kuna uwezekano wa kumsajili winga wa Ufaransa anayechezea klabu ya Bayer Leverkusen ambaye ni Moussa Diaby, umri wa miaka 24. Yeye pia alikuwa mchezaji muhimu msimu uliopita akifunga mabao 14 na kutoa assist 11. Si wao pekee bali pia Aston Villa chini ya ukufunzi wa Unai Emery imekuwa ikimuulizia kwa wiki kadhaa hivi sasa. Walituma ombi la kwanza, inasemekana pauni milioni 35, ombi ambalo Bayer Leverkusen ilikataa, maanake inataka zaidi ya pauni milioni 50 ili kumwachilia. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamaica Michail Antonio inaaminika kwamba amefanya mazungumzo na klabu ya Al Ettifaq nchini Saudia iliyo chini ya ukufunzi wa nahodha wa zamani wa Liverpool ambaye ni Steven Gerrard. Kumbuka baada ya kukamilisha mazungumzo na Jordan Henderson na inaonekana kwamba anataka kujiunga nao. Michail Antonio pia ni mchezaji ambaye huenda akahama kutoka Uingereza kutua katika soka nchini Saudia. Nako darajani Stamford Bridge, fununu zinasema kwamba wiki hii wanapanga dau ama ombi la pauni milioni 70 katika kuishawishi Brighton kumwachilia kiungo wa Ecuador Moises Caicedo kujiunga na klabu ya Chelsea. Ombi la kwanza lilikataliwa pauni milioni 60 na inaaminika kwamba pia hili ombi la pili la pauni milioni 70 Brighton watalikataa. Kumbuka mwezi Januari Arsenal ilienda kwa Brighton na pauni milioni 75, ombi ambalo lilikataliwa vilevile. Brighton wanataka zaidi ama takriban pauni milioni 100 ili kumwachilia Moises Caicedo ambaye alikuwa nguzo muhimu katika safu ya kati msimu uliopita. Vilevile mshambuliaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang inasemekana ameshafanya mazungumzo ya kwanza na klabu ya Marseille nchini Ufaransa na amekubali kujiunga nao. Alisajiliwa na Chelsea kutoka Barcelona baada ya kuihama klabu ya Arsenal, lakini hajakuwa na mchango mkubwa katika safu ya mashambulizi ambayo ilikuwa butu msimu uliopita, na anataka kubadili hewa kujiunga na ligi kuu ya soka nchini Ufaransa. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England, Manchester City wangali wanafanya mazungumzo na klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani kuhakikisha kwamba wanamsajili mlinzi wa timu ya taifa ya Croatia Josko Gvardiol. Ni mchezaji ambaye Pep Guardiola amekuwa akimfuatilia kwa muda mrefu hivi sasa. Alitia fora sana katika makala iliyopita ya kombe la dunia taifa la Qatar, na amekuwa akiwindwa na timu kubwa kubwa. RB Leipzig wanataka takriban pauni milioni 100 ama euro milioni 100. Manchester City wanataka kulipa euro milioni 75. Kwa hiyo watalazimika kuongeza hela hizo. Mazungumzo ya ngali yanaendelea, ingawa yanachukua mwendo wa kobe. Na hatimaye vigogo wa Italia Inter wametuma ombi la kwanza kwa klabu ya Arsenal ambalo linatayarishwa hivi sasa pauni milioni 34 wakitaka kumsajili mshambuliaji wa Arsenal na timu ya taifa Marekani Folarin Balogun. Alikuwa moto wa kote mbali msimu uliopita katika ligi kuu ya soka nchini Ufaransa akiichezea Reims kwa mkopo. Alicheka nao mara 21. Katika orodha ya wafungaji bora alikuwa nafasi ya nne hivi, moto wa kote mbali. Na klabu ya Inter inataka kumsajili. Arsenal walikuwa wanataka zaidi ya pauni milioni 50 ili kumwachilia Folarin Balogun. Mwisho wa fununu hii leo.